Kabisa, naomba tutafakari kwa pamoja fumbo hili zito kabisa la pete kupotea ghafla pasina mazingira yoyote yenye kuingia akilini. Hili sio tukio la bahati mbaya bali ni tukio ambalo limeratibiwa na nilipo linafahamika kitabibu, na ni ujumbe mzito uliofichwa katika lugha za kirohani. Kwa mfano, pete ya mtu wa kirohani si kipande cha chuma tu, bali ni roho mwenye walinzi wake. Kupotea kwake huashiria kusambaratika kwa agano au mabadiliko ya ulinzi. Hizi si kusema kwamba tufikirie tu kwamba kwa nini ipotee, la, hapana. Yafuatayo ni moja ya mambo ambayo hupelekea pete kupotea, na ujue tafsiri yake ni hivyo. Pete ikipotea basi inamaanisha hivyo. Moja kati ya haya mambo ama yote kwa pamoja. Moja, kuvunjika kwa miiko na maagano. Anasema hii ndio sababu kuu katika mambo ya kirohani. Pete inapotoweka ghafla inamaanisha walinzi wako wamechoka kubeba ulinzi pengine wa matendo yako. Kuna mambo kidogo pengine haendi sawa, pengine uchafu wa moyo umeingia katika unyama, kwa mfano umehukumu, umedanganya sana, au umeacha utakaso. Ruhaniyati siku zote hawawezi kukaa kwenye chombo ambacho kimejaa unajisi. Kuwezekana kuwa amejiondoa ili kwenda kujitakasa zaidi, lakini pia inawezekana kukiuka miiko mikuu, umekanyaga kiapo kikuu ulichoahidi mbele ya hao walimu wako. Na nishe kutoa mfano pia kunywa pombe, mapenzi nje ya ndoa, mapenzi ya jinsia moja, au kula vyakula vilivyokatazwa. Pete hukataa kuwa sehemu ambayo kuna unajisi kama huo. Lakini pia saa nyingine inaweza kuwa kupoteza heshima, umefanya kiburi, kujiona bora na ukaona ukaanza kutumia pete, nguvu za pete au nguvu za kirohani kwa mambo yako binafsi na kuwaonea wengine. Lakini pia inaweza kuashiria kumalizika kwa muda wa ulinzi au kukamilika kwa safari. Yawezekana pete hiyo inapotea kwa upande wako, manake kila agano la kiroho lina muda wake, miaka yake na utumishi wake. Yawezekana kwa wakati huo pete hiyo kazi yake imeshaisha kwako, ndio maana imepotea, na kazi kuu imekwisha. Maruhani walifanya kazi fulani muhimu sana katika maisha yako, kama kukukinga na mambo fulani, labda kifo cha kuzushiwa, kukusaidia kufanikisha mambo ya ndoa, mambo mengine. Maana yake kazi hiyo imekamilika, na sasa walinzi wanakupa uhuru wa kuanza njia mpya au kutafuta pete nyingine inayokufaa kwa wakati huo. Lakini pia mpito wa nguvu, pete inapotoweka inaweza kumaanisha nguvu za ulinzi zinahamishwa kutoka kwenye chombo cha nje kwenda kwenye nafsi yako. Hivyo unahitaji kuishi bila kutegemea chuma, bali kutegemea uwezo wa ndani. Yawezekana zile nguvu tayari ziko ndani ya mwili wako. Lakini pia kinga kuu dhidi ya shambulio, kumeza sumu. Hii ni isharati ya mapigano makali sana ambapo pete imeyabeba badala yako. Manake kiumbe mbaya anapokuja anakuwa amezuiliwa na pete. Manake hutumika kama mtego wa kumfunga jini mbaya. Manake saa nyingine pete hutumika kama mtego wa kumfunga jini mbaya. Hivyo kama kuna jini mchafu imemfunga mule, inaweza kupotea na yenyewe, ikabidi uitafute pete nyingine. Lakini pia kupigwa muhuri na kusafishwa. Walinzi wako inawezekana kawa wameona hatari kubwa ikikujia, wamechukua pete na wameondoka nayo mbali, ili adui asipate njia ya kuingia au kujua siri za ulinzi wako, au wamekwenda kuitia ulinzi. Na ndio maana kuna watu baadaye imepotea na baadaye mnaiona. Hasa nini cha kufanya baada ya kuona pete yako imepotea? Yaani ufanye nini baada ya kuona pete yako sasa huioni? La mwanzo, fanya tafakuri ya haraka. Jiulize, kumbuka neno gani la mwisho umelivunja au unajisi gani umeuingiza mwilini mwako. Alafu fanya toba, toba ya moyo haraka iwezekanavyo. Lakini pia usitafute haraka, Acha roho itulie, yani usishuke kuanza kutafuta unatoa vitanda, magodoro, hapana. Acha roho itulie. Usiharakishe pia kutafuta pete nyingine kabla hujaongea na mtabibu au mtu mtaalamu mwenye kujua. Baadhi ya waganga wa jadi au watu kimarohani huamini kuwa pete itarudi yenyewe ikiwa umefanya toba ya kweli. Lakini pia wasiliana, rudi kwenye asili ya walimu wako. Mwanzoni pete umeipata wapi? Pale kuipata nenda. Wasiliana kama na mtabibu ama na kitu chingine. Lakini pia kupotea kwa pete ni kifo cha kiroho kwa muda, jua, lakini bado unaishi. Na maisha yako sasa yanahitaji utakaso mkubwa kuliko hapo awali. Mambo yapo kama hivyo.